Sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili nasema kuna maneno pale, nchi ilikuwa ukiwa tena, tuseme wote, ukiwa tena utupu. Sasa maneno haya sio maneno mepesi, ni maneno magumu sana, ni maneno ambayo yalimfikirisha sana Mungu. Yes. Hapo ni nchi ilikuwa giza. Ya, hapo panatosha. Ile ya kwanza. Hiyo hapo. Nchi ilikuwa giza na utupu, si ndio? Ukiona giza na utupu, tafasiri yake ni nini? Usiende kibibilia zaidi, nenda katika hali ya kibinadamu. Kuna giza alafu kuna utupu. Yaani umefikia mahali unapelekwa, unaona giza lakini hakuna kitu chochote. Maana yake umepoteza mwelekeo, huoni mbele, huna dira, unaona changamoto zimejaa tu, ziko nyingi, Unaona hakuna vipaumbele, unaona madeni, unaona hakuna uwazi, unaona hakuna umoja, unaona hakuna kuaminiana, hakuna uwajibikaji, unaona hofu, Unaona machafuko, hakuna dira. Unaingia ndani, uko ofisini, unajishika kichwa, unakosa nini? Majibu. Giza tena utupu. Wachungaji na wainjilisti wanajua tunapoenda kuanzisha mitaa hakuna kanisa, hakuna jengo lolote, hakuna muumini. Unapelekwa kisiwani kabisa kule Zanzibar kwa Waislamu Mafia, wewe ndio wa kwanza kwenda sasa uanzishe kazi ya nini? Ya uinjilisti. Giza. Kumbuka hapo Mungu ameumba, hakuna Mkristo wala Muislamu. Mnanielewa hapo? Hakuna Mkristo wala Muislamu. Giza. Kiongozi yoyote anapoingia mahali anaona giza, anaona giza mpaka aje kuzoea, kuna nuru inakuja. Sasa tukiitana hivi, maana yake ni nini? Maana yake tayari tunaona giza lilioko, na giza hili haliwezi kwenda kwa mtu mmoja, linaenda kwa watu wengi. Sehemu ya pili nilitaka niwatafakarishe hiyo kazi ya Yesu msalabani. Pale wakati hapa anaona giza, suluhu la hapo lilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Ndio akaanza kila alipoingia ofisini akatengeneza kitu. Ilipofika jioni akasema, leo nimeingia ofisini kimetokea hiki, anatiki. Yaani work plan ya Mungu ilianzia baada ya matatizo. Matatizo yalipotokea akatengeneza work plan ya kwake. Asubuhi akiingia atengeneze hiki. Ilipofika jioni akasema, Mungu nashukuru hiki kimetokea. Tena kitu cha kwanza alichoanza nacho ni nuru. Nuru leo ningesema umeme. Uwepo wa umeme maana yake tayari ametoka na kitu kikubwa sana. Viwanda vitakuwepo, watu watatumia umeme, yaani kila kitu anaona nuru. Lakini ndio ilikuwa work plan yake ya kwanza, anaingia anaona. Akaenda mpaka mwisho kabisa, siku ya sita anamtengeneza mwanadamu, si ndio? Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mtu anatengenezwa hapo, haijajulikana wewe Mkristo wala wewe Muislamu, lakini aliumbwa mtu kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Vikatokea, vikatokea, vikatokea. Hiyo ilikuwa kwenye Agano la Kale, lakini Agano Jipya tunaona kazi nyingine inatokea hapo. Katikati ni msalaba, kazi ya Yesu msalabani.
yenye matokeo. Msalabani pale Yesu alipokufa pale ndio Ukristo umefanya nini? Ukristo umeanza sasa. Ndio wewe unaitwa Mkatoliki, unaitwa Mwanglikana, unaitwa Mpentekosti, unaitwa Msabato. Hayo yote yanatokea ni kwa sababu ya aina ya doctrine au mafundisho yaliyoko kwenye madhehebu hayo. Sasa aliyechagua mimi kuwa Mluteri, maana yake sasa umeingia kwenye mifumo ya Kiluteri. Tunakwenda pamoja. Aliyekubali kwenda Katoliki ameingia kwenye mifumo ya Kikatoliki. Aliyekubali kwenda Sabato anafuata mifumo ya Kisabato. Hapo kumbuka, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, hakuna Mkristo, ila alipoingia msalabani tu matokeo yakatokea. Sasa wewe na mimi leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya mfumo tu. Wewe ni Mluteri, uko hapa ni Mkristo wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro. Unaweza kuwa Mkristo wa kila mahali, lakini unapokubali kuingia, manake ni lazima ukubali kuendana na mfumo wa Kiluteri. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namtania katibu mkuu jana pale, sisi tuna mikutano ya nje, Injili inahubiriwa na nini na nini. Jana Wakatoliki walikuwa wanafanya semina yao pale, mkutano wa nje. Baba askofu akaja akahubiri kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mpaka chakula cha Bwana kimeendeshwa pale na watu wameshiriki. Sasa kwa mtu ambaye sio Mkatoliki akienda pale anafanya nini? Anashangaa. Wewe hauko katika mfumo wao, lazima ushangae. Na wao na wakija kwetu wanashangaa mfumo tuliokuwa nao. Kwa hiyo kanisa kama kanisa lina mifumo yake, na mifumo hii sasa, baada ya kuzaliwa kanisa Katoliki liliwahitaji mapadri, mfumo ukawaita wao mapadri. Kwa Anglikana wakapatikana wachungaji, kwa Pentekosti wachungaji, wa Sabato kuna wachungaji, wa KKT kuna wachungaji. Mfumo umewaita, lakini ndani yake sasa humu ndio kuna Wakristo. Wakristo walioko humu ndani hawakwenda kwa viboko, walimfuata Yesu. Ndio maana nimeweka ule alama msalaba, kwa hiari yao wakasema sisi tunamfuata Yesu. Lakini huyu Yesu tutamfuata katika dhehebu gani? La Waluteri. Kwa hiyo wewe ni mfuasi wa Yesu kwa sababu umefuata mfumo wa Kiluteri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama nimeeleweka, hebu punga mkono hivi. Asante. Najua iko kipengele cha kwanza tumeenda pamoja. Sasa katika mfumo huo mmechagua sasa, lazima awepo askofu. Mimi mmenichagua kuwa askofu na mwenzangu kuwa msaidizi wangu, lakini nina wasaidizi wa kuwa majimbo, wasaidizi makatibu, wasaidizi watunza hazina, wasaidizi wa viongozi wa jumuiya. Wote hao kazi yao kumsaidia nani? Askofu. Hawa ni lazima sasa, hawawezi kwenda katika mifumo ya kwao peke yao, wana mifumo ya kwetu. Na hapo ndipo sasa tumesajiliwa sisi, tunaitwa KKT Dayosisi ya Morogoro. Cheti hiki kinawaunganisha sharika zote za dayosisi hii, na ukienda Dar es Salaam KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa hiyo sisi tuko hapa ni Waruteri lakini wa Dayosisi ya Morogoro. Sasa nimechagua somo hili, mada Isaya 41:7, lakini mimi nikasema kujenga utamaduni wa umiliki, kujenga utamaduni wa umiliki, uwajibikaji na umoja katika kanisa, wajibu wa kila Mkristo kuanzia mtaa hadi dayosisi. Hiyo ndio mada ambayo nataka tuizungumzie, na kwa ufupi sana, kwa dakika zisizozidi 45 niwe nimemaliza. Isaya 41 mstari wa 7. Mwenye Biblia asome kidogo kwa haraka, alafu niwapitishe kwenye hiyo mada hiyo.
Isaya 41 mstari wa 7. Aliyepata some tafadhali.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuayo, akiisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Hiyo ni kazi ya nini hiyo? Ya umoja. Na mimi ninataka sasa kuanzia kiongozi wa jumuiya, mzee wa kanisa, katibu wa usharika, mtunza hazina, akiingia kwenye dayosisi ya Morogoro, ametoka Iringa, ametoka wapi, akiingia kwenye dayosisi ya Morogoro, ukifika uiseme Morogoro ni dayosisi yangu, sio dayosisi ya askofu. Morogoro ni dayosisi yangu, na chochote kilichoko Morogoro unawajibika kukifanya kwa sababu wewe ni MKKT ulioko wapi? Morogoro. Sasa katika kichwa hiki sasa tuna mambo makuu yafuatayo. Lengo la semina. Baada ya semina hii washiriki wataweza: moja, kufahamu maana ya umiliki wa kanisa, maana ya umiliki wa dayosisi, maana ya umiliki wa usharika, maana ya umiliki wa mtaa. Hilo la kwanza. La pili, kutambua nafasi yao katika maendeleo ya dayosisi. Hili litakuwa jambo la pili, kila mshiriki akitoka alifahamu. Lakini jambo la tatu, kuelewa mfumo wa uongozi wa KKKT. Maanake kila mtu akifika ana mifumo yake. Akiingia kwenye usharika kila mtu tunataka tuwe na mfumo mmoja ambao mfumo huo wewe ukiukuta tu useme huu ndio wa KKKT, mfumo wetu. Lakini jambo la tatu, kujenga utamaduni wa uwajibikaji. Nilikuwa usharika mmoja, nilipata vituko sana. Nilikuwa na msharika wakati wa taarifa ya fedha, ni mkorofi sijapata kuona. Sasa siku moja nikasema hebu nipeni kwanza bahasha yake. Huyu ahadi yake ni shilingi ngapi alichoahidi kwa mwaka? Bahasha kaandika shilingi 200. Lakini kwenye taarifa ya fedha ndio mkorofi kuliko watu wote. Sasa siku moja nikamwambia hapana mama, sasa tumechoka huu utamaduni wa kupiga, yani hii ikifika hapo ni lazima sema sadaka yako ni hii tu. Huu sio mfumo wetu wa Kiluteri. Lakini jambo la nne, nataka kila katibu, mtunza hazina, mchungaji na waumini wote wa dayosisi kufahamu kusimamia mali za kanisa kwa uaminifu. Kusimamia mali za kanisa kwa uaminifu. Lakini jambo la tano, kutekeleza maono ya dayosisi kwa pamoja. Hapa mbele hapa nina wajumbe wa halmashauri kuu. Askofu anaweza kuona jambo lakini hawezi kulitekeleza. Anaitisha wajumbe wa halmashauri kuu, washauri. Hawa wanafikia mahali wanaliamua. Kamati ya utekelezaji ikatekeleze huko, sharika zikatekeleze huko. Sasa sharika nao akifika sema haya ni mageni, sisi hatujawahi kuyaona tangu tuzaliwe. Mfumo, wewe uko nje ya mfumo, lakini ukielewa mfumo hautakusumbua, kwa sababu askofu atakuja kudaiwa na wajumbe wa halmashauri kuu. Askofu, tulikuagiza 1, 2, 3, mbona halijatokea? Wajumbe wa halmashauri kuu wanaagiza kwa kamati tendaji waingie kwenye utekelezaji. Wachungaji wanapewa jukumu, wainjilisti wanapewa jukumu. Wakifika huko wanasema hilo sio la kwetu, hilo ni la diocese. Wewe unatoka diocese ipi? Diocese hii hii. Mfumo upi ulioko wewe? Mfumo ule ule. Kwa hiyo kutokuelewa maono, kutokuelewa mifumo kumesababisha kanisa linakuwa vipande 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 vipande, watu hawawezi kwenda pamoja. Tunakwenda pamoja, watu wa Mungu. Malengo matano natakiwa tuyafahamu tukitoka hapa kwa ajili ya uwezeshaji. Lakini changamoto katika dayosisi yetu, moja, mtaa unaona dayosisi ni askofu, yeye sio ya kwake. Sharika Linaweza likaona kabisa maendeleo ni jukumu la diocese. Ukimuuliza diocese ni ipi, yeye sio ya kwake. Jimbo linaona wajibu wake unaishia katika mipaka yake tu ya jimboni pale pale. Diocese haimuhusu, mtaa haumuhusu. Diocese inabeba mzigo peke yake, kana kwamba diocese imeibuka tu. Kumbe diocese imeanzia kwenye jumuiya, kwa Mkristo mmoja mmoja. Mkristo mmoja mmoja wa diocese hii ndiyo ameunda kitu kinachoitwa nini? Diocese. Pasipo huyo Mkristo diocese haipo. Lakini kwa sababu huyo Mkristo yupo, diocese ipo. Amejisajili, amejiandikisha kwa namba yake kwamba mimi ni Mkristo wa KKKT Diocese ya Morogoro. Kwa hiyo huyo tunamhesabu kwamba ni msharika. Sasa kwa sababu amekuwa msharika, ni lazima haya ayafahamu na umuhimu wake na jinsi ya kuyasimamia na kuyatekeleza. Muda mwingine kiongozi anakosa nguvu, anakosa nguvu. Matokeo yake ni nini kunapotokea changamoto kama hizo? Moja, kukosekana kwa ownership, ule umiliki wa jambo. Watu sio la kwetu, ni la hao, ni la diocese, ni la askofu, ni la mkuu wa jimbo. Sasa mkuu wa jimbo ni nani? Mchungaji ni nani? Mwinjilisti ni nani? Katibu wa usharika ni nani? Mtunza hazina ni nani? Kumbe yeye ni Mkristo aliyoko ndani ya wapi? Ya Dayosisi ya Morogoro. Sasa jambo lingine, kwa sababu ule umiliki hauko, kukosekana kwa uwajibikaji. Askofu anaweza kaagiza jambo likawa gumu sana, kwa sababu huko chini watu hawataki kuwajibika. Anasema hilo sio la kwetu, kumbe ni la dayosisi yao. Alafu hao hao ndio waliomweka askofu madarakani, hao hao ndio walioandaa kila jambo la kufanya kwamba huyu askofu wetu akae mahali hapa. Alafu akileta maelekezo, maagizo, mwingine anasema hiyo sisi hatuwezi, hilo la askofu, hilo la mkuu wa jimbo, hilo. Sasa hicho kinaweza kikasababisha hali ngumu sana. Lakini pia kwa sababu ya ukosa wajibikaji, kuna kupungua kwa ushiriki, watu hawezi kushiriki kamilifu. Lakini pia kushuka kwa uchangiaji. Tano, miradi kutokwenda kwa kasi, kwa sababu ya hiyo gepu kubwa watu wamejitenga nayo. Dayosisi ni ya nani? Ndio swali la kujiuliza. Je, ni ya askofu? Dayosisi ni ya wachungaji? Ni ya makatibu? Ni ya watunza hazina? Au ni ya Wakristo wote? Kwa hiyo hapo unaweza kuona dayosisi kama ni ya askofu, basi ownership iko kwa askofu. Lakini kama dayosisi ni ya Wakristo wote wa dayosisi ya Morogoro, lazima wote tusimame, tuungane, tushike kitu kimoja. Naomba simama tafadhali. Naomba simame. Naomba usimame. Mwalimu Nyerere alisema neno moja, umoja ni nini? Utengano. Shika kule, mshike yule mama. Wote tukaungana, kila mtu akamshika mwenzake. La Mbilu ni la Pindua, la Pindua la Mbilu, la Kristina la Pindua, la Pindua ni la Kristina, la mtaa, mtaa kule chini ni la usharika. Lakini ikafikia mahali usharika na mtaa ni uadui. Usharika na jimbo ni uadui. Haiko hivyo, haiko hivyo. Kumbe wote tuko kwenye msalaba aliyotuunganisha. Ukimuuliza Mbilu na mama mgonjwa na Kristina hapa walikutanaje? Kumbe hapa katikati ni Yesu tu ndio aliwaunganisha wakawa ndugu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamenielewa vizuri? Asante sana. Kwa hiyo dayosisi ni yetu wote, ni yetu wote, ni yetu wote. Na kupitia hiyo basi Wakristo wakatokea na hao ndani yake wanachukuliwa kuwa watumishi wa Mungu. Maana ya umiliki, ownership. Ownership ni ile hali ya kusema, umiliki ni hali ya kusema hii ni dayosisi yangu, Hili ni kanisa langu, hii ni huduma yangu, haya ni maono yetu. Nataka niwapeni mfano mdogo sana. Mimi askofu wenu niliandika barua kwenye dayosisi nzima kueleza hali ya kituo cha Mkulazi, Mkulazi dispenser. Sadaka ya dayosisi nzima ikatolewa, tukapata milioni 4. Dayosisi nzima tukapata milioni 4 ya kwenda kukarabati kituo cha Mkulazi. Lakini mtu mwingine anakiangalia kile kituo cha Mkulazi, hajui kwamba kesho anaweza akasafiri katika maeneo hayo hayo na yeye akalala hapo hapo, kikamsaidia. Sasa usharika mmoja ukaibuka ukasema, hii kazi ni kazi yetu, hata kama baba askofu ametoa maelekezo haya, sisi tufanye kikubwa. Akasimama katibu wa usharika kwenye usharika, tena niseme tu hapa, Malisa simama, huyo hapo, asante sana, naomba ukae. Akasimama hapa akaambia, tuna kituo kiko Mkulazi na nini na nini na nini. Hayupo mchungaji, yuko katibu na wazee na washarika wote wanamsikiliza katibu wao, ndio waliomchagua. Sasa leo tunatoa bati kwa ajili ya Mkulazi. Wakatoa bati, wakaleta ofisini kwangu. Mchungaji anasema, sisi wa Mlima Kola tumeleta milioni 2,400,000 kwa ajili ya kununua bati ziende Mkulazi. Hivi unafikiri mchungaji alikuwepo hapo? Ni washarika. Huo ndio kumiliki, kwamba kituo cha kwetu. Yaani kila mtu anaona kituo hiki ni cha kwetu. Niliomba siku ya Pentecost nichangiwe bati kwa ajili ya kusaidia makanisa madogo dayosisi nzima. Dayosisi nzima. Nikapata milioni 3 dayosisi nzima, milioni 3. Hela ile sio ya pindua, ni hela ya kwenda kusaidia makanisa madogo madogo. Wewe sema kwenye mtaa wako nimekuchangia shilingi ngapi kwa hela ambayo nimepata mabati.
Jimbo la Morogoro, usharika wa Mazimbu na mtaa wa pembezoni unaitwa Lugala. Dayosisi Jumapili iliyopita imechangia shilingi milioni 1 za mabati.
Katika milioni 3 nimeenda askofu wenu, na nimeenda pale ni askofu wa dayosisi ya Morogoro, kwamba nimekuja kuchangia milioni 1. Tena nimesema kutoka kwa waumini wa dayosisi ya Morogoro, wamenipa milioni 1 hii. Lakini kuna msharika ametoka usharika wa Mazimbu mmoja, akaja akasema, baba askofu, hiyo kazi unaifanya sio kazi ndogo, nimekuletea 400,000. Tena kwa bahati mbaya alizituma kwenye simu yangu. Nikasema, mbona ungeniuliza akaunti ya dayosisi? Sasa nimekuletea wewe. Nikamwambia mtunza hazina, naomba hela hii hapa, muandikie risiti, na mimi nasaidia kazi ya mabati. Hiyo ndio tafasiri yake ya kumiliki. Lakini kuna mtu akisikia kwamba kanisani tunahitaji fedha, swali la kwanza ni za nini? Sio kazi yetu. Sasa uko dayosisi ya Morogoro, uko dayosisi gani? Askofu umemchagua kuwa pambo au aweje? Sasa kazi ya kanisa itaendaje? Kwa hiyo ninachotaka kusema sana, umiliki ni kuona kwamba huduma ni ya kwetu. Na haya ni maono, sio maono ya askofu tu. Maono ni ya kwetu, kwa sababu askofu anaweza akafunuliwa jambo, akaonyeshwa jambo zuri, linakuja katika mawazo. Lakini nataka niwaambie, utekelezaji hawezi kulitekeleza, lazima apate nguvu kutoka kwenu. Sasa askofu, mchungaji, mkuu wa jimbo, wote tukiwa na lugha moja kama alivyosema, hatutakuwa usharika au mtaa ule, hatutakuwa mtaa kamtaa ambacho dhaifu sana. Wale wa Kisaki wako wapi? Kisaki kule. Asante, Kisaki. Huko Kisaki mkienda kule karibu na bwawa limejengwa kanisa, nafikiri linataka kufanana na hili. Watu wamejenga kwa nguvu zao. Lakini nafikia mahali wanakusomea askofu risala, tunahitaji hiki na hiki na hiki.
Alafu unaenda pale, askofu ni mnyonge. Ah, basi nitaendelea kuwaombea. Kwani sisi tunahitaji maombi hapa? Tunakwambia tunahitaji bati. Eh? Yaani kuna mahali pengine ni pa maombi, kuna mahali pengine askofu anahitaji kuwezeshwa. Baba Askofu Shayo alikujaga pale usharika wa Mazimbu. Amewapigia tu washarika, jamani naenda Mazimbu, naenda Mazimbu. Amekuja pale anasema mimi nimekuja na mzigo milioni ngapi? 10 ngapi ilikuwa? Milioni 9 na laki 3. Kimzigo hiki hapa. Tena mzee nani ndio umepokea, si ndio? Eh? Mzee Ndosa, si ndio ulipokea zile hela? Wewe mnafikiri zile katoka mfukoni mwake? Hamna. Ni hizi hizi washarika tu anaona, baba askofu anaenda kwa ajili ya kazi hii, lazima tumsindikize mwenzetu. Eh? Huyu, hebu simama. Huyu hapa. Mmemwona mwinjilisti huyu? Simama. Kule aliko, kesho ndio naenda kijijini au huko anakohudumu. Ile nyumba anakaa haina madirisha, haina mlango. Huyu. Lakini yuko kule. Watu usiku wakipata na mapepo wanakimbilia kwake. Tuombee, tuombee. Wakiwa wagonjwa, tuombee. Lakini anakaa nyumba, akikaa ndani, aliyoko nje anaona. Wako unisaidie. Hizo hela tunapeleka zikafanye nini? Sasa inafikia mahali kiongozi wenu anaweza akawa dhaifu, ni kwa sababu kumbe diocese inaonekana ni ya askofu, kumbe sio ya Wakristo wote. Lengo hili litusaidie kuona kwamba diocese ni ya kwetu wote. Sawa jamani? Mtu mwenye ownership, mwenye umiliki, moja, analinda, anachangia, anawajibika, anatoa mawazo, anatetea kanisa lake. Wakatoliki wana wimbo mmoja sema, mimi ninajivunia kuwa nini? Mkatoliki. Tena kabisa unapigwa na watoto wote wanacheza, akiwa tangu Sunday school, najivunia kuwa nini? Mkatoliki. Sasa hiyo hali ndio anatakiwa watu wakuwe nayo, wakuwe nayo tangu utoto, watembee nayo, kuona kwamba kanisa hili, dayosisi hii ni ya kwetu. Bila ya hii ownership ni changamoto kubwa sana. Lakini sehemu ya pili, maelekezo toka kwa Mungu. Hapa Mungu ndio anatuambia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo kanisa ni la Kristo, sio la mtu fulani. Sisi tofauti na wale wanaosema msikiti wa kwa Mtolo, msikiti wa kwa nani? Sisi kanisa ni la Kristo. Yaani kazi yoyote unaifanya, unaifanya kwa sababu Kristo ameagiza. Sisi ni wasimamizi wa mali za kanisa. Na Wakorinto wa kwanza Paulo anasema basi kinachohitajika katika mawakili ni kwamba mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mungu hatuulizi ulikuwa askofu, ulikuwa mchungaji, anatuuliza je, ulikuwa mwaminifu? Ukiwa katibu ulikuwa mwaminifu? Mtunza hazina ulikuwa mwaminifu? Ndicho Mungu anachotaka. Kwa hiyo, na kwa bahati nzuri sana, hivi vitu vyote Mungu alivyotujalia, vipawa na baraka hizi, tunaviacha wapi? Duniani. Tukiondoka tunaondoka sisi kama tulivyo, tunaondoka kama sisi tulivyo. Lakini cha ajabu, mimi nataka niwaambie vitu vigumu sana, vitu vigumu sana. Pale tuna Mkristo pale, sawa jamani? Ndio kanisa linakoanzia pale, diocese, Mkristo pale. Yule Mkristo amekaa nyumbani kwake na familia yake, wanaondoka nyumbani saa 12 wanakuja kanisani. Mbele mnaona nini? Kuna mchungaji pale. Lakini mtu anaamka saa 12 anakuja pale, akifika kwa imani yake, moyo wake umefanya nini? Umepona. Atakaye kuja kusimama pale ni binadamu kama binadamu wengine. Anasema Mungu yuko hapa. Huyo mpigie simu saa 8, mpigie simu wakati wowote, atakusaidia tu, atafanya huduma zote kwa sababu ndio wito wake. Inapofikia kaposho tu, kaposho tu, kaposho tu, Maana sisi huku hatuna mshahara, tuna kaposho. Baada ya mkini anaweza kutuambia wao wanaweza kuwa na mishahara. Lakini sisi tuna kaposho. Kaposho kenyewe sio kakubwa, kadogo. Juzi tumeongeza ongeza hapa, lakini bado unakuta kuna mtu mwingine anasema hii nyongeza yote za nini jamani, mbona hela nyingi sana hizi? Yesu wangu, Yesu wangu, mpaka unasema hii ni roho ya namna gani? Kadogo. Mtu huyu akiumwa, jamani, mchungaji yupo, naomba mnitie mchungaji. Jamani, kuna hiki, mchungaji, mwinjilisti. Wainjilisti hawa wanatembea kwa miguu. Wenzetu madayosisi mengine wameenda mbali sana, wafikia mahali wanasema wainjilisti wote, kwa sababu kanisa la kwao tu wameamua kununua hizi skudo, ziko nyingi tu skudo hizi kwa ajili ya wainjilisti. Wainjilisti. Wengine wachungaji wamewanunulia magari, sema hapana, haiwezekani, wachungaji wetu watembee. Usharika wa Mlima Kola wana gari nzuri sana hapa. Usharika wa Bungo wana gari, usharika wa Mji Mpya wana gari. Mchungaji, hebu tembelea. Tuliani wana gari. Lakini kuna madayosisi mengine. Lakini sasa hicho kitendo cha kununua gari ya usharika, sasa tununue gari ya nini? Chakula cha Bwana, mtu yuko hospitalini asema nani wa kwenda? Mchungaji nenda. Ndio anaenda huko. Sasa nataka niwaambie, kadiri watumishi wenu mnavyowadharau ndivyo kanisa linadharaulika. Hivi kuna haja gani mwinjilisti shati lote humu lina ukungu, mchungaji shati lote lina ukungu, wewe umevaa tai, kiatu kizuri, mtumishi wako ana maisha magumu. Kuna faida gani kwamba wewe unakula vizuri, mtumishi wako ana 150,000 ndio ya mshahara, ndio imsaidie? Kuna furaha gani? Kwa hiyo lakini inapotokea kitu umiliki, ndipo hapo watu wanaona kanisa hili ni la kwetu na watafanya haya. Sasa pale nimesema Mkristo anatoka pale, kinachofuata nyumbani kwake anaenda kwenye mtaa. Kwenye mtaa. Mzee Swai anajua tulivyoanza mtaa huu hapa, na mchungaji tengeneza msaidizi wa askofu aliyestaafu hapa tulipoanza. Tumeanzia makuti pale. Lakini ukienda kila kala tumeanzia kwenye nyumba za watu. Mtu anatoka nyumbani kwake anasema naenda kanisani, kwenye nyumba ya mtu anaenda kusali. Akifika pale anasema Mungu yuko hapa, na moyo wake unafurahi. Sasa tukifika pale ndio tunamchagua mtu, tunaenda mtaa. Kwenye mtaa tunapata katibu, tunapata mtunza hazina, tunapata baraza la wazee. Ukiwauliza hawa wamekuja kwa sababu gani? Mmekutana nao kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu tu. Kabla Yesu hamwezi kukutana, hamwezi kuonana. Sasa mmekutana tayari, umepewa nafasi. Hiyo sio nafasi ya kwako, ni nafasi ya utumishi, ya kuwatumikia wengine. Sasa mwingine anabadili hiyo ni mamlaka. Tofauti ya kanisani ni mtumishi. Kwa hiyo tukitoka mtaa, mtaa unataka kuwa usharika. Wanaomba tu kuomba usharika. Wengine wanatoa macho wasema haiwezekani. Wanaomba kwa nini wawe usharika? Hey. Yaani mtoto unamuona anakuwa baada ya kufurahi, mwingine anakataa. Mzee Swai anakumbuka wakati tulipoanza hapa, si walikataga wazee, si ndio? Sema haiwezekani, tunapunguza washarika. Unapunguza washarika wa kwako, kanisa ni la Mungu. Kanisa sio la kwako, kanisa ni la Mungu. Mimi nataka nikwambie, kuna mtu mwingine anasema mimi nisipofanya, nakwambia utaondoka wewe na mwingine ataitokea hapo hapo. Kuna yani ni shida, ni shida. Mungu ana watu. Yaani usije ukasema kwamba hii kazi ni ya kwangu mimi. Hii kazi ni ya Mungu. Sasa hicho ndio kinatutesa kanisani. Na hicho kinatutesa kwa sababu kanisa mtu halioni la kwake, analiona ni la mtu fulani. Mchungaji anakuja anakaa muda mfupi, mwinjilisti anakuja anakaa muda mfupi. Leo hii mimi hakuna kitu askofu wenu nakichukia kama kila wakati kusifia Wakatoliki hivi alizi wanainunua, kwani sisi hatuwezi kununua? Kwa nini tusifie wao tu? Ni mipango haiko vizuri.
Tupange tuone tunakuwa. Kizazi kinabadilika, mambo lazima yabadilike. Lakini tunaona kitu kingine, tunakuta usharika, tunakuta jimbo, tunakuta diocese. Pale mnaona kuna nini jamani? Kuna ugali, Kuna ugali, kuna mboga imejaa pale, si ndio? Vyote viko pale, si ndio? Ile ni sahani moja. Na hapo tunaona nini? Sufuria, si ndio? Ndio sufuria. Kuna yale mafiga yako mangapi? Kuna kuni, kuna sufuria yenyewe. Sasa nataka mniambie, katika pale mnapoona nani muhimu? Niambieni katika hayo mnaowaona. Pale pana sufuria, pana maji, pana unga, pana kuni, pana mafiga. Nani muhimu? Sasa kwa nini ufikie mahali useme hapana, mimi siwezi kufanya hiki? Kikikosekana kimoja we hauko. Kwa hiyo we uwepo wako uone una mchango mkubwa sana. Lazima uache legacy hapa duniani. Usiache legacy ya maneno, kutukanwa, kudharau. Hapana, wewe ni mtumishi wa kanisa, umembeba Yesu, na watu wakikuona wewe wanasema huyu ni katibu wa usharika fulani. Ukatibu huo ni kwa sababu ya Yesu ambayo wewe amekupa. Ukiwa mtunza hazina ni mtunza hazina kwa sababu umepewa nafasi hiyo. Kwa hiyo nafasi hiyo ukiunganisha pamoja, kuanzia askofu mpaka mwenyekiti wa jumuiya pale chini, wakasema lugha moja, hiyo dayosisi inakimbia vibaya mno na kanisa linasimama. Leo hii nataka niwaambie makatibu wako wakuu wako hapa. Sisi wa KKKT magari mengi tunapata LMC. LMC tunachangia kidogo tu, sijui milioni 4. Lakini hela yote inatoka Ujerumani ndio inachangia magari. Wenye uwezo wa kununua magari ni Mashariki na Pwani, ndio wana uwezo mkubwa wa kununua magari. Lakini leo hii LMC ikifika 20 na 30 wanasema magari basi, kila dayosisi jitegemee. Hakuna askofu atakayetembea na gari, kila dayosisi inunue gari yao wenyewe. Hilo gari nalitembea sio la kwangu, ni gari ya dayosisi ya Morogoro, na mimi nikimaliza muda wangu naliacha, baba askofu Mameo ameliacha na mimi nitaliacha, lakini litabaki kuwa mali ya dayosisi ya nini? Ya Morogoro. Leo tukisema tunanunua gari kwa ajili ya mkuu wa jimbo, mtu mwingine anasema kwa nini tununulie mkuu wa jimbo? Kwani ya kwake? Ni ya jimbo. Leo tukisema tunanunua gari ya usharika, ni ya kwake, ni ya usharika. Ikifikia ya kwake atanunua ya kwake. Kwa hiyo vitu vya kuunganisha kwa pamoja ni vitu vya msingi, na Mungu anapenda kama wamoja tuzungumze mambo yanayofanana. Kama pale mnasema hakuna tunategemeana, hakuna muhimu kilicho muhimu. Manake maji angeweza kujivuna. Mimi kwa kweli sitaki kuingia hapo, na unga wako kaa nao. Kama huna maji utapika iko chakula? Kuni na anasema aka mimi moto wenyewe hauwaki leo. Utakuwa na chakula. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba ninyi wote tunategemeana. Hakuna askofu bila kuwa na Mkristo. Hakuna Mkristo bila kuwa na nani? Askofu. Kila mmoja ndani ya dayosisi ana mchango wake. Na mchango huu hakuna mdogo, hakuna mchango mkubwa. Yote ni michango ina thamani sawa. Mwingine elimu yake, mwingine mawazo yake, mwingine fedha yake, mwingine ametoa ardhi yake. Kuna mahali pengine mchungaji huyu hapa yuko wapi? Hebu simama, huyu hapa. Jana umeenda kijiji cha Ivuma, msharika tu Mkristo tu akaita mzee kabisa, anasema niitieni mkuu wa jimbo aje. Hebu mpe mic hapo. Wamekupa heka ngapi? Mkristo tu, dayosisi yake
Alitoa eka 4.
heka 4 ametoa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Umiliki huo ndio tunautaka. Sasa ukiambiwa kuna kutoa, yani hapo ndio na urafiki mnaanza kutengana, mnaanza kushambuliana maneno mabaya. Kwa nini? Kanisa ni la Kristo, sio kanisa la fulani hivi. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndio nimewaambieni sasa tunaingia kwenye mfumo.
Yaani wewe ulioko kwenye mtaa unaingia kwenye mfumo, na mfumo huu ni mfumo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro. Hiyo hapa tuna mkutano mkuu, tuna halmashauri kuu, tuna kamati tendaji, tuna askofu. Ijapokuwa askofu pale ndio mwenyekiti wa vikao vyote, lakini wale walioko juu wana nguvu yake. Sawa jamani? Sasa tumegawa. Wakuu wa majimbo, msaidizi wa askofu njoo hapa, na katibu mkuu. Mfumo ndio umesababisha haya. Mfumo ukasema tuandae kuwa na msaidizi wa askofu. Huyu sio askofu msaidizi. Mmenielewa? Huyu ni msaidizi wa askofu. Na msaidizi wa askofu anafanya yale ambayo ataelekezwa na nani? Na askofu. Yeye akiwa na jambo ndio mshauri wa kwanza kumshauri nani? Askofu. Huyu ni mshauri wa huyu kwenye mambo ya uinjilisti, wachungaji wote. Naomba wachungaji mje, niseme kwa vitendo zaidi. Kaeni huku, jipangeni tu mstari mwende huku. Wainjilisti jipangeni huko, muone hizo timu ambavyo zinavyosaidiana hivi. Nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, zunguka, zunguka, zunguka mstari mmoja, zunguka na kanisa hivi. Nataka niende kwa vitendo zaidi. Changamka, wanaofuata ni makatibu wa sharika wote, unganisha pale. Nikisema mchungaji wa msaidizi wa askofu hakujichagua, ametoka kwenye sharika na mitaa. Sawa jamani? Askofu hakujichagua, ametoka kwenye sharika, tumemchagua. Ni Mkristo mwenzetu tuliomchagua, sio yeye Mungu, yeye ni askofu, kazi yake kuchunga. Na huyu amechaguliwa kwenye mkutano mkuu. Mimi nitatoa maelekezo ya msingi kabisa kwa msaidizi wa askofu, ndio nampa maelekezo ya mambo ya uinjilisti na kila kitu. Yeye atatoa maelekezo kwa wakuu wa majimbo wale pale waliotangulia, na yeye wakuu wa majimbo watatoa maelekezo kwa nini? Kwa wachungaji na wainjilisti wote. Hao wakishatoa maelekezo hayo, yanakuja kwenye sharika zetu na mitaa yetu kwa ajili ya nini? Ya utekelezaji. Wanaamua kwa niaba. Sawa jamani? Lakini huyo askofu ameyapata wapi? Halmashauri, mkutano mkuu umekaimisha mambo yake kwenye halmashauri kuu. Kwa hiyo halmashauri kuu wamemuelekeza mchungaji askofu. Kwa hiyo askofu anatakiwa atoe taarifa ya utekelezaji wa yale yaliyoamuliwa kwenye halmashauri kuu, kwenye mkutano wa halmashauri kuu, ili yakikusanywa yaweze kutolewa taarifa kwenye mkutano mkuu. Mnanielewa? Sasa nikisha tunataka kuajiri watu, sio kwamba kila usharika una mamlaka ya kuajiri huko. Mwenye mamlaka ya kuajiri ni mtu mmoja tu, yule pale kwenye mambo ya utawala, katibu mkuu mkono, yule ndio anahusika na mambo ya utawala. Kwa hiyo mambo ya kuajiri, mambo sijui kuna katiba, mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya utawala ni kazi ya katibu mkuu. Kwa hiyo msaidizi wa askofu atashughulika na mambo ya uinjilisti. Sasa ikifikia mahali mkuu wa jimbo kaagizwa na msaidizi, katibu wa usharika anasema sisi hatuwezi kufanya hilo. Huyo mtu tutamhitaji sasa. Mwenzetu jamani, huyu mseme wenyewe ni mwenzetu huyo. Mtunza hazina amekaa kwenye baraza la wazee, unaelekezwa, hii ni maelekezo, tufanye hiki. Mtunza hazina anasema mimi siwezi kufanya. Sasa mwisho atakuja kusema kwa mamlaka niliyopewa na kanisa.
Mchungaji sasa, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kuondoa huo usharika, moto utakaotokea ni mkubwa sana. Anaenda anashawishi watu, anaenda shawishi. Sasa anachotaka kusema, naomba kila mmoja wetu tuone kwamba muundo ule ule mnaouona ndio umetufanya sisi kuitwa Waluteri. Sawa jamani? Tunafuata mfumo wetu wa kiutawala. Ukiwa Mpentekosti utaenda Kipentekosti, ukiwa Mluteri utakuwa Mluteri, ukienda Wasabato utakuwa ni Msabato, kulingana na mifumo yao. Sawa jamani? Nimeeleweka vizuri? Walionielewa punga mkono juu. Asanteni, naomba tukae. Tujipigie makofi mengi. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa kuzingatia mfumo huo sasa na katiba yetu ya Dayosisi ya Morogoro ikasema lazima iwe na wakuu wa majimbo na wasaidizi wao. Kwa hiyo wachungaji walioko Morogoro, naomba mchungaji Makule usimame tafadhali. Wachungaji wa Morogoro msimame wote, na wainjilisti simameni wote. Askofu anayemwakilisha askofu kwenye jimbo la Morogoro mjini ni mchungaji nani? Makule, na msaidizi wake. Sasa hawa ndio wanatakiwa wasikilize matatizo, shida na kutatua changamoto zote zilizoko kwenye nini? Kwenye jimbo. Haiwezekani sasa kila mchungaji, kila mwinjilisti akaja kwangu. Lazima yaishie, yaanzie wapi? Huko. Ndio akaitwa mkuu wa jimbo la Morogoro, anasimamia mambo ya Morogoro. Washarika, makatibu, watunza hazina wote. Maelekezo anayotoa mchungaji Makule sio maelekezo ya kwake, ni maelekezo yanayotoka juu. Yeye anatekeleza wajibu aliokabidhiwa. Kwa hiyo tunapounganisha nguvu ya pamoja, naomba tutoe mawazo kwamba hapa tunamsaidia Makule. Tunaijenga dayosisi ya Morogoro kupitia jimbo la wapi? La Morogoro. Sawa jamani, naomba tukae. Na Wakilosa hivyo hivyo, Wangerengere, Wachalinze, wote wanasimama katika mfumo huu. Mfumo huu ndio mfumo wetu ambao tunao, na hapo ndio itatoa heshima ya kanisa na dayosisi kwa ujumla wake, kwamba tunakwenda kwa kusikilizana, ili mradi tulinalofanyika ni jambo jema. Sasa kila ngazi ina wajibu. Dayosisi huandaa maono, huongoza, huratibu, hufundisha. Jimbo husimamia sharika, hufuatilia utekelezaji. Sharika huratibu mitaa, hukusanya taarifa, huendesha huduma. Mtaa ndiyo moyo wa kanisa, uko ulikoanzia, ndiyo sehemu ya kuhubiri, ndiyo sehemu ya mchungaji, ndiyo msingi wa dayosisi. Ukimdharau msharika mmoja, umelidharau kanisa lote. Yaani kila mtu ana mchango wake ndani ya dayosisi hii. Sasa maelekezo ya askofu hayapaswi kuishia ofisini, yanapaswa kufika kuanzia jimbo mpaka kwa Mkristo mmoja mmoja, na ndio maana yanawafikia mpaka kwenye jumuiya. Hayo ndiyo maelekezo ya askofu, lakini askofu hajitungia kwake, ni yale yanayoamuliwa na halmashauri kuu. Mwisho, shirikisha wenye diocese. Leo tumewaita kuwashirikisha wenye diocese. Mshike mwenzako mwambie wewe ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe ni muhimu sana. Kuna vision ziko hapa. Vision iko. Unaona maono yapo. Lakini malengo unayo. Una mipango mizuri. Lakini kwenda kwenye action ili ufikie mafanikio, huwezi kwenda mwenyewe, lazima umewashirikisha wengine. Usipowashirikisha hapo umekwama. Utakuwa askofu jina, unakwenda peke yako, washarika umewaacha mbali. Washarika wanaweza kuwa mbali, askofu unakwenda peke yako. Diocese itajengwa na wana dayosisi, na hao ndio wanaweza kusimamia. Kwa hiyo kila Mkristo ni mmiliki wa dayosisi. Kwa hiyo kila Mkristo anapaswa kulinda mali za kanisa, anapaswa kuchangia maendeleo ya dayosisi yake, kushiriki maamuzi, kusali kwa dayosisi yake, kuombea viongozi wake, kutii viongozi wake. Lakini kila Mkristo ana wajibu wa kueneza nini? Injili. Na injili tunaienezaje? Tunakwenda wenyewe au tunatoa fedha? Mali za kanisa sio mali za askofu, sio mali za mchungaji, sio mali za katibu wala mtunza hazina, ni mali za Mungu. Sisi ni nani? Ni wasimamizi. Sasa kama tumepewa dhamana hii, naomba sana kila mtu aone ana wajibu. Kwa nini tunapoteza umiliki? Kwa nini umiliki kwenye dayosisi unapotea? Moja, Wakristo au viongozi wenzetu au wasaidizi kutojua mfumo wa kanisa. Sasa wasipojua ni shida. Lakini muda mwingine mawasiliano ni hafifu. Leo tumewaita wote hapa, yaani kauli ya askofu itoke kwa dayosisi nzima, kila mtu ajue hilo. Lakini muda mwingine kwa nini tunapoteza umiliki? Ni kwa sababu ya ubinafsi. Watu ni wabinafsi, kutowajibika, kuwa wabinafsi, kutoshirikishwa. Muda mwingine tunaweza tukalalamika, ninyi hamjui. Sasa tunawashirikisha ili twende pamoja. Lakini muda mwingine kukosa maono ya pamoja. Sasa unapokosa maono ya pamoja ni shida. Sasa maono haya ya pamoja, naomba kitabu cha mpango mkakati kiletwe kimoja hapo haraka. Kitabu cha mpango mkakati kiletwe hapa mara moja kwenye gari ya kwangu. Kwa hiyo kukosa maono ya pamoja, tunawaambia jamani, tunakwenda Chalinze, mwingine anakuambia sisi tunakwenda Kilosa, ngumu. Tunakwenda njia hii, ngumu. Kila mtu anataka kwenda kwa njia yake. Sasa maono ya pamoja ni vigumu kuyasema kila wakati, tumeyaweka kimaandishi. Kitabu hiki kipo. Wangapi wana kitabu hiki? Asante, karibu nusu wana vitabu. Kwa hiyo tuna vitabu viko pale. Haya ndio maono ya pamoja. Kila mkatibu, mtunza hazina ajue maono ya dayosisi yake. Sio kila jambo tunalokumbuka tu, humu tumeyaweka. Mwaka 20 na 26 mpaka 30 tunakwendaje? Tumeweka humu ndani. Kwa hiyo kila tunachokisema hatusemi tu kinaibuka, ili siku baada ya miaka 5 askofu adaiwe kazi na washarika nao wadaiwe kazi walizozifanya kwa ajili ya kuwezesha mpango wa utekelezaji wa dayosisi. Hiyo ni sababu kwa nini tunapoteza umiliki. Jinsi ya kujenga umiliki au ownership. Moja, kuanzia sasa kwenda mbele, mawasiliano mazuri. Mchungaji, mwinjilisti, katibu, mtunza hazina wa usharika na baraza la wazee, tuwe na mawasiliano yanayoeleweka. Na msemaji kwenye usharika ni mchungaji. Mchungaji anampa katibu, katibu anasimamia, anaeleza. Mtunza hazina atazisimamia fedha za kanisa. Hapo tutawajibika vizuri. Sio kila mtu tu anaibuka tu. Maanake maneno nimesikia, nimesikia, dayosisi nimesikia, nimesikia. Jamani, hiyo tena haitakuwa dayosisi. Tusikie kwa maandishi na lazima tusikie kwa mtu mmoja. Askofu akitoa maelekezo yametoka kwa askofu, na askofu ana njia za kutoa maelekezo, ndio mawasiliano. Barua. Katibu mkuu akisema ana barua, mkuu wa jimbo akisema ana barua. Lakini jambo lingine, kushirikishana maamuzi. Maamuzi. Mwakani tuna kazi kubwa ya kujenga makao makuu ya dayosisi. Wangapi wanaelewa jambo hilo jamani? Asante sana. Tunaielewa. Sasa hii ni kazi ya kwetu, tunaliweka wazi. Kwa sababu litakapokuja sema hilo ni la askofu. Ni la dayosisi ya Morogoro. Askofu anaweza akafa leo, askofu mwingine hata wakisema kwamba pengo halizibiki, Kwani siku ya kifa si ndio watu wanapanga mkakati mwingine? Yaani unakufa leo, kesho asubuhi watu wanasema fulani atakaimu kazi yake mpaka hapo tutakapochagua, na mambo yanaendelea. Ila tunachotaka, mipango lazima iwe inaeleweka kwa watu wote. Sawa jamani? Hiyo tunajenga ownership. Lakini tunasema uwazi wa kifedha. Fedha sio za kificho. Kuna mahali pengine wachungaji sisi tunahubiri tu, tukimaliza kuhubiri tunaondoka zetu. Wazee wa kanisa kazi yao kubwa ni kuzihesabu sadaka, na sio wazee wa kanisa wote. Wachache walioko zamu wanahesabu sadaka. Wakishamaliza kuhesabu sadaka, kuna fomu wanasaini. Wakisha saini, anapewa mtunza hazina kwamba mtunza hazina, peleka hizi fedha benki. Mtunza hazina zile fedha sio za kwake, ni fedha za usharika, zinapelekwa. Sasa sio kundi zima. Jumapili wazee wote wanahesabu sadaka. Sadaka zenyewe hazifiki hata milioni 20. Mmejaa pale, mmerundikana. Mwisho wa siku mmepata 300,000. Haya, sasa mtasaini wangapi? Ni wachache wanasaini, wakisha saini wanamkabidhi mtunza hazina. Mtunza hazina hela inatakiwa itoke, kuna maelekezo inatoka hela. Baraza la wazee wamekaa, maamuzi ya kikao cha baraza la wazee, wanaamua jambo, tunaenda kununua ploti ya milioni 100. Inasainiwa cheki ya kwenda kutoa hizo milioni ngapi? 100. Mnaenda kununua. Baadaye kwenye kikao maamuzi anasema tuliagiza kwenye kikao baraza la wazee tununue ploti ya milioni 100, tuambieni utekelezaji wake. Jamani, ploti imenunuliwa, dokumenti hii hapa, nani atafuatilia sasa umiliki? Fulani. Na mali yote utakayoinunua kwenye dayosisi hii hautaandika KKKT usharika wa Kidunda. No. KKKT dayosisi ya nani? Ya Morogoro. Usije ukaandika tu KKKT mtaa fulani. Ni KKKT dayosisi ya Morogoro, kwa sababu bodi ya wadhamini ni KKKT dayosisi ya Morogoro, ndiyo iliyosajiliwa kule. Sisi tunadaiwa returns ya kupeleka lita. Yaani matukio haya yote mnayaona, tumesajiliwa kisheria, tunapeleka returns na huyu anadaiwa na serikali. Sasa vitu vingine mtu mwingine anajifanyia tu, muda mwingine kutokuelewa. Lakini leo usharika ukifanya kosa kubwa, mwenye kushtakiwa sio usharika, anashtakiwa askofu na wadhamini. Gari ukinunua sio gari KKKT usharika fulani, ni bodi ya wadhamini KKKT Diocese ya Morogoro. Ukinunua kiwanja ni KKKT Diocese ya Morogoro. Umenunua shamba ni KKKT Diocese ya Morogoro. Hakuna usharika kwa sababu hujasajiliwa wewe, iliyosajiliwa ni KKKT Diocese ya Morogoro. Nimeeleweka vizuri? Hebu punga mkono kama umenielewa. Nashukuru sana. Asante sana. Hiyo, lakini pia jinsi ya kujenga umiliki, ownership, kushirikiana. Yaani tunashirikishana. Mtaa usiwe mtaa peke yake, jimbo likawa peke yake, usharika peke yake. Sisi wote ni familia. Leo hii tukisema kwa mfano nilivyosema tu, jamani, Dayosisi ya Morogoro mnipe mabati. Hivi ningekuwa na mabati 10,000. Unajua ikifikia mahali watu wanasoma risala, Mheshimiwa Baba Askofu, karibu kwenye usharika wetu, watakupamba kwa mambo yote. Mwisho wasema ombi letu, tunaomba utusaidie bati 200. Mbona unainuka kwa raha zaidi? Na wewe unainuka una nguvu. Basi kwa kweli kulingana na kazi kubwa mliokuwa nayo, mimi kwa dayosisi yenu mtachangia hizo bati 200. Mtunza hazina yuko wapi? Niko hapa. Ambie haya bwana. Siku hizi haturuhusu hela keshi. Mmenielewa? Hebu simama katibu mkuu na mtunza hazina wa dayosisi yuko wapi? Yule pale. Yaani ni marufuku kuikuta hela keshi unakuwa naye hivi kwenye ofisi zetu. Na hiyo tunakwenda nayo mpaka kwenye sharika. Tunataka hela inatoka inakuwa soft. Tuna internet bank. Hatukulipi cash. Kwa hiyo inatoka hapa inakuja kwenye akaunti yako dakika hiyo hiyo. Huyu awe Kisaki, Devi awe Marekani, akishaidhinisha huyu, Yule kule akishaanzisha muamala wa kulipwa, huyu anaidhinisha hela huko huko inakufikia dakika hiyo hiyo. Sasa kwa nini tusiliokoe kanisa tukatembea pamoja hivi? Tumewaiteni tutembee pamoja, tusitembee peke yetu, mwisho mzigo ukawa mgumu, tukasema dayosisi, kwa kweli sasa hivi dayosisi vurugu vurugu tu, kinachokwenda vurugu vurugu, kumbe shida mfumo, hatujafanya nini? Hatujaelewa. Lakini pia sio hilo tu, ukikuta wenzako analia, alieni pamoja. Kwa hiyo lazima tusali pamoja. Wajibu wa mchungaji kwenye ownership: kufundisha, kuhubiri, uwajibikaji, kusimamia mali, kuhamasisha waumini, kutii maelekezo kutoka vyombo vya maamuzi. Huo ni wajibu wa mchungaji, katibu, baraza la wazee, ndio wajibu wao. Lakini pia wajibu wa katibu kutoa taarifa, kuweka kumbukumbu, kusimamia maamuzi, kuratibu shughuli, ndio kazi. Na mimi ninafurahia sana kweli, na I'm very sorry kusema haya maneno, Mzee Malisa unatubariki sana kweli. Nataka niwaambie huu usharika huu, pilika pilika za hapa, mchungaji anayekuja kukaa kwenye usharika huu huwa mara nyingi kichwani hateseki zaidi, atateseka kwenye huduma yake ya kichungaji. Lakini kila jambo mchungaji anauliza tu, hili hilo baba mchungaji tayari limekamilika, hili tayari, hili diocese tayari, hili mchango huu tayari. Dini mstaafu amekaa hapa anajua hilo, mchungaji Dunia amekaa hapa anajua hilo. Hakuna Bungo wako hivyo hivyo pia, na sharika nyingine ziko nyingi katika dayosisi yetu, lakini kuna sharika nyingine kwa kweli tumeitana hapa tuwekane njia ya kwenda pamoja. Bwana asifiwe. Watunza hazina, wajibu wa mtunza hazina kulinda fedha. Fedha kuingia ni rahisi, lakini kutoka principle yake lazima iwe ngumu. Akikuuliza uliza maswali usishangae. Ndio watunza hazina wote duniani walivyo. Lazima wahitaji support document. Hiyo hela tunaitoa kwa ajili ya nini? Inaenda kufanya nini? Sasa ukiulizwa swali hilo usione kwamba anakukera. Wewe tafuta justification kwamba kweli nina mkutano, sawa. Tuna baba askofu anaenda kufanya jambo hili, ni sahihi. Muda mwingine maelekezo. Juzi nataka niwaambieni mfano mdogo. Mbwilo huyu hapa, simama Mbwilo. Huyu hapa, Mbwilo huyu. Huyu Mbwilo amewekwa chini ya ulinzi, katibu wetu mkuu huyu. Kwa nini? Mambo ya kisheria, NCCF. NCCF zinakatwa huko kwa haziji. Mwisho wake wakaja wakamkamata huyu. Wakasema huyu tunaondoka naye. Huyu. Sasa nimekaa pale ofisini nitapata wapi hela? Na mimi ndio askofu wenu. Kwa hiyo nikapiga usharika wa Mlima Kola, nikapiga usharika wa Mazimbu, nikapiga usharika wa Bungo na Kihonda. Nileteni hela. Wameleta ili kumuokoa huyu. Lakini mwingine angesema, ya nini hiyo? Askofu bwana anazidi. Sasa kanisa hili ni kanisa la Kristo, sio kanisa la askofu. Pindua. Sio hela za kwako, hili ni hela za kanisa, ziende kwenye uhalali ule ule. Na kazi ya sadaka ndio hizo. Hakisha watumishi wanalipwa mishahara vizuri, watumishi wanakaa mahali pazuri, viwanja vinanunuliwa, maendeleo yanafanyika. Hizo ndio kazi ya sadaka. Sasa tukitoa maelekezo haya, sio kwamba tunazitaka, lakini lingine, wajibu wa mtunza hazina kusimamia matumizi kwa kufuata maamuzi ya vikao na maelekezo toka ofisi kuu, jimbo au usharika wake au mtaa wake. Yameamuliwa, wanawajibika, lakini kuwajibika na kuwa waaminifu. Dayosisi yenye ownership itakuwaje? Ndio sasa mnaona miradi itakamilika. Mkidai miradi, miradi inaonekana huku, waumini wataongezeka, mapato yanaongezeka, umoja utaongezeka, migogoro itapungua, injili itafanya nini? Itaenea. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu abariki. Sasa kauli mbiu yetu kuanzia sasa, hiyo ndio muondoke nayo, ndio kauli mbiu.
KKKT Morogoro, tena KKKT Morogoro, wajibu wangu, wajibu wangu, mwenye kuijenga dayosisi, mwenye kuijenga dayosisi, kwa pamoja, kwa pamoja. Turudie tena. KKKT Morogoro, wajibu wangu, mwenye kuijenga dayosisi, kwa pamoja. Makofi mengi ya kumshangilia Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Amen.